Haijalishi upo wapi, una shida gani, unapitia yapi, kinakuumiza nini. Swali kuliko yote jiulize hivi, niko kwenye ratiba ya Mungu? Ukijibu ndio, it's okay. Relax. Relax. Yaani tua moyo hata kama uko kwenye shida. Hivi uje kukutana na watu wako kwenye shida, wewe ndio unateseka, walio kwenye shida hawateseki. Yaani wewe unaweza kusema hivi, wewe mama unawezaje kuishi na ule mwanaume? Mwenzako kuangalia atakwambia, ah, niko kwenye ratiba ya Mungu, so it's okay. Alafu wewe ndio unateseka. Wewe ningekuwa mimi nishatoka. Anatamani ya kujibu kwa sababu wewe ulipo yeye hayupo. Na hiyo sababu ndio maana you are not okay. Lakini najua ninayemtumikia, najua niliye naye, najua ninayoyapitia, na sina hatia mbele zake, na ndio maana nimenyamaza. Why? It's okay. It's okay. Nilikuwa mkuu wa kiroho wa Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro, hiyo yote. Nilikuwa mkuu wa mambo ya kiroho wa chama cha ASA. Wakati huo nilikuwa mwenyekiti pia wa ASA tawi la Jitegemee. Dada mmoja tulikuwa tunasoma naye, yule dada alikuwa na makengeza. Samahani wenye makengeza, mfano najifunza, usianze kuona nimekuingilia. Sasa kwa ajili ya yale makengeza hakuwahi kuambiwa anapendwa, lakini nakiri mbele yenu, kama kuna dada alikuwa ametengenezeka umbo, yule dada alikuwa mzuri. Yaani kuna kipindi mpo tu kwenye ibada, lakini ukimwangalia sema ni mzuri, ametenda, unaendelea na ibada. Lakini ukimwangalia unakubali ni nani? Kwa sababu yule binti hakuwahi kuambiwa anapendwa. Siku kijana alivyoenda akamwambia nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Yule dada aliona golden chance never come, akakubali. Na jamaa alivyoomba wacheze zile haleluya, yule dada akajua nikimnyima ataniacha, na mimi nina makengeza, nani atanitaka tena, ngoja nimpe. Akampa. Alafu angalia, shetani ana sifa ile kumpa tu mimba. Yule dada akaja kwangu analia, anambia mwenyekiti, sijui maisha yangu yanaendaje tena. Naambia una shida gani? Tukakaa naye chini ya mti, mule ndani kuna miti. Alilia sana na mimi nilinyamaza. Mwishoni akaniambia, Peter, hivi unavyoniona nina mimba ina miezi 2. Ni kiongozi wa ASA. Na sijui uso wangu nauweka wapi kwa wazazi. Sijui maisha yangu yatakuwaje shuleni. Nikamwangalia yule binti kwa kumpenda. Nikamwambia dadangu, wewe unampenda Mungu? Akaniambia nampenda sana. Uko tayari kuwa pamoja naye? Akaniambia ya. Nikamwambia tupige magoti tuombe. Nakumbuka nilimwambia Mungu hivi, Yesu, hili tukio uliliona kabla, hata kama ni la uovu, maana la Yusufu uliliona na ulinyamaza, akaingizwa gerezani. Sasa la huyu binti mtendee kulingana na ratiba ya mbingu ilivyo, katika jina la Yesu, amen. Nilipomaliza amen, yule dada akaanza kulia tena. Unajua unaweza ukatamani usali mara ya pili, eh? Akaanza kulia bora ya mwanzo. Sasa nikawa nimekuwa hapo pembeni. Unajua kuna wakati sisi sanguine wepesi na si kulia. Hizi aina zetu ukinitia huruma kidogo tunalia wote. Kwa hiyo nikajikuta tu na mimi niko na sijui nalilia nini. Yule dada wakati analia anakwikwi kabisa, akanikumbatia kwa nguvu kabisa. Na mimi nipo tu nalia kama yeye anavyolia. Alafu yeye akaniuliza unalilia nini? Nikamwambia mimi nalia tu kwa sababu wewe unalia. Akaniambia kaka Peter, mimi sasa hivi nalia kwa furaha nilionayo moyoni. Naambia furaha gani? Mungu amenikubali. Nikashtuka. Nikamwambia kwa hiyo? Akaniambia kama Mungu amenikubali, aibu ni nini kwangu? Just it's okay. Hilo neno nililipata kwake. Hilo nalorudia, it's okay. Yeye ndio wa kwanza kuniambia. Ananiambia tumeomba, tumezungumza na Mungu, moyo wangu umejiachia kwake. Najua kuna fedhea na aibu. Ikiwa Mungu aliruhusu na bado amenikubali na yuko pamoja nami kwenye hii aibu, why not? It's okay. Hivi tunavyoongea ni miongoni mwa mabosi wa CRDB Tanzania. Mabosi wakubwa sana. Anawekewa mafuta gari kila mwezi. Kuna wakati ananiulizaga tu uko wapi? Naambia niko nyumbani. Njoo uchukue kadi huku kaweke mafuta. Naambia amina. Amina. Nisikilizeni.
Nisikilizeni vizuri, nisikilize vizuri. Mungu wetu habadilishwi na mazingira yetu ya nje. Sahau yote, kumbuka hilo. Changamoto zinazokuzunguka nje hazibadilishi mahusiano yako na Bwana ya ndani. Yakitokea, kumbuka ni shetani anataka access ya kutawala moyo wako. Kama sio la kujibu, jiulize tu hivi, haya yanayotokea yananiumiza, mimi ni binadamu, sawa, naumia kama binadamu, lakini je, Yesu yuko pamoja na mimi? Yes, yuko pamoja na mimi. Sema hivi, it's okay.